Lazima tujitahidi kwanza tuwe tunafanya ibada, lakini si kufanya ibada tu, zile ibada zenyewe ziwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe tunafanya ibada labda tu kwa sababu fulani anione au fulani atapojua mimi sifanyi ibada ataniadhibu au atanicheka. Hilo halitakuwa lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuwa unafanya ibada si kwa ajili yake. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi tunapotekeleza ibada zetu hizi ziwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki ya kukumbushana zaidi leo, tutakumbushana kuhusiana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jamii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa vipi katika jamii? Aliishi vipi katika jamii? Unapotaja jamii na unapotaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kitu kimoja, kama ulivyokuwa wewe na jamii. Yaani ili iwe jamii na wewe uwe miongoni katika hiyo jamii. Kwa hiyo tutazungumzia baadhi tu alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamii. Baadaye tukijua na sisi tuwe miongoni mwa wafuataji au tuwe miongoni mwa wenye kujiuliza, je, na mimi ndio naishi kama anavyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi. Sisi ndio tumeletewa mtume. Maana yake sisi ndio tunatakiwa tumfate na si vinginevyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwetu kuwa ni rehma kubwa, lakini pia ni muongozo mkubwa wa namna gani tunaifuata dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo aliyekuja kutupa maelekezo, lakini pia ndiye aliyekuja kutupa hamasa ya kuifuata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuja kwake ndiye imekuja Qur'ani, lakini kuja kwake ndiyo zimepatikana hadithi. Kwa kupitia hadithi na Qur'ani, leo hii ndio tuna uwezo sisi wa kufuata vizuri Uislamu, kwa sababu ndio tunautambua kwa kupitia hiyo Qur'ani, lakini pia kwa kupitia hadithi zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, hautakiwi kuhuzunika wala hautakiwi kufurahi sana katika maisha yoyote utakayokuwa nayo katika dunia hii. Yaani kwa namna yoyote uliyokuwa nayo ya maisha, iwe ngumu, iwe ya saizi ya kati, iwe nzuri, iwe nzuri sana, hautakiwi kuhuzunika wala hautakiwi kufurahi sana, kwa sababu katika hizo hali zote ambazo wewe ulizokuwa nazo, kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishakuwa nazo. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya huzuni, unapokuwa katika hali ya furaha, yani katika hali yoyote ambayo inapatikana ndani ya jamii, yani unatakiwa uwe unamuangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa. Miongoni mwa historia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, kipindi anazaliwa, baba yake Mzee Abdullah hayupo tena ndani ya ulimwengu huu. Maana yake baba yake ameondoka ndani ya ulimwengu, hata yeye hajakuja ndani ya ulimwengu huu. Maana yake amezaliwa yeye hali ya kuwa ni yatima.
Katika vipenzi vyake vikubwa ndani ya ulimwengu huu ambao si vingine ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye aliondokewa na baba yake hali ya kuwa hata duniani hajafika, mzazi wake tayari alishaondoka. Kwa hiyo hata wewe leo hii haina haja ya kulia sana, ya kulalamika sana, ya kuhuzunika sana, ya kuanza tena kusema baba amerogwa, sijui mchawi fulani fulani. Haja hiyo hakuna, kwa sababu wewe sio wa kwanza kutokewa na mtihani kama huo. Hata kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alishapitia mtihani kama huo. Kikubwa unatakiwa baada ya kupitia mtihani huo, Bwana Mtume alikuwa vipi? Lakini si hivyo tu, historia zinatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikisha umri wa miaka 6 tu, umri ambao kwa huku Tanzania kwetu huku umri huo hata darasa la kwanza bado hajaanza, aliondokewa na mzazi wake wa kike ambaye ni mama yake. Yaani unaangalia vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha kwamba wewe katika maisha haya hautakiwi kuhuzunika sana wala kufurahi sana wala kuona umeonewa. Ikiwa vipenzi vyake vikubwa kama hivi amevipitisha katika magumu kama haya, wewe leo hii nani mpaka unafika unarombokeza unaongea maneno yasiyofaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alipofika miaka 6 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake mzazi anaondoka ndani ya ulimwengu huu. Wewe leo hii umeishi na mama yako na umefikia umri mkubwa tu, eti anaondoka, unaanza kufukua makaburi ya watu na kuwasema vibaya, unaanza kumsema mzee fulani yule mchawi ndio alimrogea mama yangu. Kumbe hapana, kwa sababu kifo kipo tu, arogwe asirogwe. Kikubwa ni kuangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa vipi baada ya kumtokea haya yote. Lakini pia historia zinaendelea kutuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi anaishi huko Maka alikuwa anachunga mbuzi wa watu wa Maka biujratin. Baada ya kuchunga mbuzi wale anapewa malipo fulani yaishu minha, ndiyo anapata kupeleka baadhi ya maisha yake kwa kupitia malipo hayo. Hii inaonyesha hata Muislamu wewe hautakiwi kukaa bure. Ujitahidi umuombe Mungu akujalie kazi, lakini hiyo kazi kwa design yoyote itavyokuwa, kwanza iwe ya halali, hata ikiwa ndogo, lakini iwe ya halali na utosheke nayo, kwa sababu tunaangalia hata kazi aliyokuwa anafanya Bwana Mtume ni dhalili sana. Ya kuchunga mbuzi ni kazi ambayo ni dhalili mno, lakini ndio alikuwa anafanya kazi hiyo, na kwa kupitia ujira wa kazi hiyo ndio alikuwa anaishi, alikuwa anapeleka mbele baadhi ya maisha yake na alirizika. Kuna watu leo hii tuna kazi zetu tunazifanya, lakini bado tunaona bado tu tunahisi tunasonga mbele, tunapambana kwa ajili ya kuipambania hii dunia, alafu akhera tunaisahau. Kwa hiyo muangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi. Yaani hii yote tunatolea mifano ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa katika jamii, alivyokuwa anaishi ndani ya jamii, kuonyesha hata wewe mwenye hali ngumu Mtume anakuhusu, yule tajiri Mtume anamhusu, mwenye hali ya saizi ya kati Mtume anamhusu, kwa hali yoyote ile. Hapa tunaona kwamba sisi wote duniani liwazo letu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali zinazotutokea tunatakiwa tujiliwaze kwa kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona hapa, ukiwa wewe ni yatima, basi Mtume ni yatima wa kwanza, sio wewe. Ukiwa wewe ni fakiri, Mtume ni fakiri wa kwanza. Ukiwa wewe ni tajiri, Mtume ni tajiri wa kwanza. Lakini pia historia zinaendelea kutuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiwa na mzazi wake huyu akawa analelewa na babu yake, akalelewa pia na baba yake mdogo Mzee Abu Talibi. Kipindi analelewa na Mzee Abu Talibi, Mzee Abu Talibi hali yake ilikuwa ni ngumu mno, maisha yake yalikuwa ni magumu sana. Kwa misemo ya sasa hivi tunasema vyuma vimekaza kwa Mzee Abu Talibi. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa alikuwa qani'an bima qasamahu Allah, alikuwa ni mwenye kutosheka Ni mwenye kurizika kwa kile kidogo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemgawia. Kile kichache anachokipata alikuwa anarizika nacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, haya yote ninayataja, je, sisi tujiangalie, tupo au tunaishi kama alivyokuwa anaishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijapokuwa kwa uchache? Kuvifikisha vyote hatuviwezi, ijapokuwa kwa uchache tu maisha yetu tunavyoishi katika ulimwengu huu ndivyo alivyokuwa anaishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wengi tunajikuta sivyo hivyo, tunajikuta hatupo hivyo. Lakini matukio yote haya yaliyotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hakuisahau dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakujali kwamba yeye alikuwa ni yatima, hakujali kwamba hali yake ilikuwa ni ngumu, hakujali kwamba watu wengi walimtenga, alikuwa tayari kuifikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii Waislamu hatuko hivyo. Wengi tunahisi hii dini inawahusu mashehe, maimamu, walimu wa madrasa ndiyo dini yao. Lakini kama wewe sio mwalimu wa madrasa, basi unahisi dini haikuhusu. Kama wewe sio imamu wa msikiti, dini ya imamu tu, wewe haupo. Mpaka kuswali nako, mpaka kuswali watu wanahisi kwamba kuswali anatakiwa aswali imamu tu, yeye swala haimuhusu. Kumbe sivyo hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapambana na makafiri, anapigwa mawe, anahama kutoka miji kwenda miji mingine kwa ajili tu ya kuifikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu leo maisha yako ndiyo yapo kama hivyo? Upo tayari kupambania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iende mbele? Hatusemi uchukue upanga ukapigane na wewe, kwa sababu zama hizo sasa hivi hazipo tena. Sasa hivi tunapigania tu nafsi zetu. Je, Waislamu tupo tayari kuzipigania nafsi zetu, lakini pia na nafsi za wenzetu? Mtihani uliopo leo hapa tuliokuwepo humu msikitini, mtu ametoka nyumbani kwake, lakini familia yake haina habari kabisa na ibada kabisa. Mkeo haswali, mwanao ndio kabisa. Muda wa swala umefika, wao hawana habari, wapo ndani ya Azam TV wanaangalia mara sijui mchezo huu, mara sijui season hii, habari hawana. Lakini leo hii wewe umetoka umekuja ndani ya msikiti. Mtume aliambiwa waandhir ashirataka alaqrabin, waambie kwanza wale jamaa zako wa karibu. Usitake kwenda kutengeneza kule, hapa kwako unapotoka bado hapajatengenezeka. Waislamu, maisha ya Mtume hayakuwa hivyo. Kwanza wale watu wa nyumbani kwake, tunaambiwa Bibi Khadija ndio alikuwa wa kwanza kumkubali. Kwa hiyo nyumbani kwake kwanza palikaa sawa, alafu ndio akatoka kwenda kwa jirani. Muislamu, hata huyo jirani utakaenda kumwambia bwana anatakiwa uswali, atakuangalia wewe, kioo chake atakuwa ni wewe. Kaja kuniambia ni swali, mbona mkewe haswali, wanawe hawaswali? Kwa hiyo kwanza wewe mwenyewe unatakiwa ujitengeneze. Ndiyo maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyokuwa. Huyo mkeo leo unampenda sana huyo, lakini ndio adui yako siku ya Kiyama. Huyo mwanao unampenda sana, ndio adui yako siku ya Kiyama, na kwenda kukukataa huyo huyo. Hiyo Muislamu, unapoishi katika jamii hii, jitahidi uyaige maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni kwa uchache. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah.
Kuhusiana katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunaendelea kukumbushana katika maisha mazima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamii. Miongoni mwa historia zinatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alimwambia vipi ule mlima wa Uhud ule tukaugeuza ndiyo dhahabu tukakukabidhi wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, usifanye hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuonyesha umoyo ule wa uchamungu, ule moyo wa kutaka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iende mbele, kwa sababu kama zile ile Uhud ingebadilishwa ndo akakabidhiwa yeye zile mali, angekuwa bize na mali, angeiacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kwa kuangalia hapa hapa, hatukukatazwa tutafute mali, hapana, kwa sababu huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyesema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau dunia yako ipo, kuna sehemu ya fungu katika hii dunia hii wewe inakuhusu. Lakini katika kuitafuta hii dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mipaka. Itafute dunia, lakini mwisho wake hapa, usije ukavuka hapo, ndiyo utagombana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachogombana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuko bizi na kuitafuta dunia, alafu ibada hatunazo, hatuko na ibada kabisa. Katika hadithi ndefu inasema tariku swala, yule anayeacha swala yule, mpaka lile lukma lile anolinyanyua kulipeleka ndani ya mdomo wake linamlaani na kumwambia, wewe uliokuwa ni adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mkubwa, unakula riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alafu hutaki kutekeleza fardhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa anatuonesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye tuko naye pamoja, yeye ndiyo riwazo letu kubwa, lakini hapa anatukataa. Kama wewe hauko kwenye ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume hauko naye, wewe hauko pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo leo mpaka lile tonge mwenyewe umelitafuta kwa jasho lako, alafu linakulaani. Nyumba yako kama hautekelezi ibada ya swala, unatoka ndani ya nyumba yako, nyumba inakuambia Mungu na kuomba usiwe pamoja naye huyu katika safari yake, akiwa anakwenda mpaka anarudi, na ikitokea amerudi basi usimrudishe salama kwa ndugu zake, yani anaporudi nyumbani kwake. Hii nyumba yako umeijenga mwenyewe, tofali umenunua mwenyewe, inakutamkia maneno haya. Kisa nini? Kisa umeacha swala. Maana yake umeyapinga maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa anayaishi katika jamii. Sasa na hilo sio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala tuishi katika ulimwengu huu kama alivyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sababu kubwa ya kutuletea sisi huyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka tamaa mbele katika kuipeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliweka huruma kubwa. Ijapokuwa hatuwezi kumuiga kama alivyokuwa kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ionekane athari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muislamu, yani iwepo athari kweli kwa maisha ya Bwana Mtume. Hapa huyu ana asilimia hata mbili anazo, sababu tukisema tuwe nazo 100 hatuziwezi, hata mbili basi mtu akikuangalia ujue kabisa anayemjua Bwana Mtume anajua huyu anaishi kama alivyokuwa anaishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kwa asilimia 2. Sasa Waislamu, kikubwa tujichunguze sisi wenyewe, lakini tuzichunguze familia zetu tunavyoishi nazo, ndiyo kweli alivyokuwa anaishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia zake. Alafu pia Waislamu tukiwa tunakumbushana, yule mkumbushaji tusimuone sana kwamba yeye ndo ana maisha sana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila tu hata Waswahili wana msemo wao, unapofua nguo ule mkono ule ndo unaanza kusafika, alafu nguo yenyewe ndio inatakata. Yaani leo haiwezi ikatakata nguo ikiwa mkono unaofua ni mchafu. Kwa hiyo kwa kupitia mimi.
Mimi naanza kuyaiga maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu na nyinyi mtafuata. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi kuyaiga maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ijapokuwa kwa uchache, na hatuwezi kuyaiga mpaka tukae chini tumsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa vipi, aliishi vipi mpaka akaondoka ndani ya ulimwengu huu. Hapo ndio tutafanikiwa. Kama si hivyo, hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa kubwa zidi yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن أصحابه سادة الخلفاء وخصوصا منهم الأربعة الخلفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن الستة الباقين من المبشرين في الجنة وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان